Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi, Utamaduni UNESCO mnamo mwezi Novemba mwaka 2021 lilitangaza rasmi tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Taarifa hiyo ilitolewa kwenye makao makuu ya UNESCO mjini Paris, Ufaransa, wakati wa mkutano wa nchi wanachama wa shirika hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Twitter wa UNESCO mwezi Novemba mwaka jana, azimio hilo maalum la kuitangaza siku hiyo lilipitishwa na nchi wanachama wote bila kupingwa. Hatua hiyo inakifanya Kiswahili kuwa lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambuliwa na Umoja wa Mataifa na pia kutengewa siku maalum ya kuadhimishwa. Mwaka huu wa 2022 ni mara ya kwanza siku hii kuadhimishwa kote ulimwenguni kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Changamoto inayowakabili baadhi ya watumiaji wa lugha hii ni kutofahamu baadhi ya misamiati ambayo huleta tafsiri sahihi ya lugha na kutia nakshi pindi mzungumzaji anapozungumza. Lakini wapo ambao wanakitumia Kiswahili ipasavyo kama bwana huyu.
Tumbitumbi mwana anapoona titi la nina, na pia ni furaha bojobojo mhadhiri anapopata sabatiko au mwanazuoni anapopata sabatiko, na pia ni cheko taanusi na kuterema baharia anapopata halasa. Sasa wewe barubaru wachekea nini wewe?
Kiswahili hadi sasa tayari kinatambulika kama miongoni mwa lugha rasmi kwenye Muungano wa Afrika na pia kinatumika kama lugha rasmi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hali kadhalika, Bunge la Afrika ni moja ya chombo muhimu katika maamuzi barani humo, na Kiswahili ni moja ya lugha rasmi inayotumiwa na chombo hicho katika kutekeleza shughuli zake za kiutendaji. Kiswahili imekuwa ni lugha pendwa zaidi barani Afrika na inayozungumzwa na watu wengi duniani. Kabla ya Umoja wa Mataifa kuiteua lugha hii kuwa miongoni mwa lugha za kimataifa, wanasiasa na watu kadhaa mashuhuri wamekuwa wakipigia chapuo lugha hii kuwa lugha rasmi ya bara la Afrika.
We call upon Swahili to be the one of the languages that are spoken as a language of unity in the African continent.
Kwenye sanaa, Kiswahili hakipo nyuma, bali kilijikita katika mataifa mbalimbali nje ya Afrika Mashariki, kwani wasanii hutumia lugha hii kuimba kwa lengo la kuburudisha na kuelimisha.
Hapo zamani mama, sikuwa hivi mama. Hapo zamani mama, shauri wa pombe ye. Ayo, hapo zamani mama, sikuwa hivi.
Kiswahili kinabaki kuwa ni lugha adhimu duniani ambayo ni tamu itamkwapo, yenye raha uisikiapo. Yoni Renatus, Fuata Nyayo TV.